Haya basi, leo nimewaletea kipindi kinachosema sababu za vifo vya ghafla vya watoto wachanga. Sasa tuangalie sababu hasa ni nini. Kitaalamu huitwa Sudden Infant Death Syndrome, yani SIDS au kwa lugha nyingine Cry Death. Vifo vya ghafla kwa watoto wachanga imekuwa ni ngumu sana kwa wazazi kujua nini ni chanzo chake. Kwenye jamii zetu za Kiafrika watu wengi huhusisha vifo vya watoto na mambo ya ushirikina pale mtoto anapofariki bila kuumwa, haswa akiwa usingizini. Sababu wengi hawana elimu ya kutosha juu ya vifo vya ghafla vya watoto. Takwimu inaonyesha watoto wa kiume ndio wanaoathirika zaidi kuliko watoto wa kike. Vifo vingi huwapata hasa watoto wenye umri wa siku ile ya kwanza, kuanzia siku ile ya kwanza mpaka miezi 6, na kiasi kidogo kwa miezi 6 mpaka miezi 12, yani mwaka mmoja. Chanzo chake hakijulikani moja kwa moja, ila kuna vitu vinavyochochea kwa kiasi kikubwa ambavyo hivi tunataka kuviangalia, navyo ni kama vifuatavyo. Moja, kumlaza mtoto kwa tumbo ni hatari, sababu upumuaji wake unakuwa wa taabu. Sawa. Akilalia mgongo ni rahisi kupitisha hewa kuliko akilalia tumbo kwa njia ya koo la hewa. Pili, sababu ya pili basi, sigara. Uvutaji wa sigara ndani ya nyumba au eneo alilopo mtoto ni hatari, kwa sababu mapafu yake hayajakomaa bado. Kwa hivyo hupokea moshi mkali wenye sumu wenye nicotine, na hivyo kumwathiri mtoto kwa haraka sana. Sababu ya tatu, watoto wanaozaliwa chini ya wiki 37, yani njiti, wapo pia kwenye hatari ya kupata vifo vya ghafla. Namba 4, mama kama anatumia sigara, kama alikuwa anatumia sigara kipindi cha ujauzito, pombe au bangi kipindi hichi cha ujauzito, basi anakuwa na uwezo mkubwa sana kumsababishia mtoto wake hapo atakapozaliwa kifo cha ghafla. Namba 5, watoto wenye maambukizi, yani infection, hasa wa mfumo wa hewa. Kuna njia mbalimbali ambazo unapaswa kuzifuata kuepuka kifo cha ghafla hasa kwa mtoto. Kwa hiyo hizi njia nitazitaja hapa hapa, nazo ni kama zifuatazo. Mlaze mtoto kwa mgongo, usimlaze ubavu au tumbo. Hakikisha kwamba unamlaza mtoto kwa mgongo ili kumrahisishia apate hewa kwa kiasi kikubwa ifike mpaka kwenye ubongo, na hii itapunguza vifo vya ghafla. Sasa unapomlaza juu, unapomlaza yani kwa mgongo, hakikisha unaweza ukaweka kichwa kwa pembeni ili kwamba akicheua au akitapika kwa mfano, basi naenda hivi kwa pembeni. Kwa hiyo hakikisha unamlaza kichalichali, labda shingo tu kwa utaifanya kidogo shingo kwa pembeni, yani kichwa utakisogeza kwa pembeni, ili kama endapo tunashumu kwamba endapo atacheua basi acheua kwa pembeni, ila kwa uangalifu zaidi, sawa. Lakini mama, hiyo ni njia ya pili. Mama yoyote anayenyonyesha mtoto, unatakiwa umnyonyeshe mtoto, kwani mtoto anaponyonyeshwa kwa kipindi hiki kwa mwaka walau na kuendelea, anapunguza hatari ya kifo cha ghafla kwa mtoto kwa 50% kuliko mtoto anayepewa maziwa ya kopo. Njia ya tatu, epuka matumizi ya sigara ndani ya nyumba au sehemu aliyopo mtoto. Kama wewe unavuta, lakini basi na watu wanaomzunguka mtoto asihakikishe wasiwe wanavuta pia, wasiwe wanavuta sigara.
Njia ya nne, mnunulie mtoto pacifier, zile chuchu za kunyonya mdomoni, zinazuia pia kifo cha ghafla. Na njia ya tano basi, utakapomlaza kitanda cha watu wazima, hakikisha asijigonge gonge kule ukutani, asijigonge ukutani au kusiwe na mpenyo kati ya kitanda na ukuta. Kwa maana hiyo basi anaweza kuingia kati na kukosa hewa, na pia anaweza pia kubanwa wakati nyinyi mpo usingizini, basi ni hatari. Lakini njia ya sita, hakikisha kitandani anapolala mtoto hakuna nguo, mashuka au matoi au mito, kwa sababu hivi vitu vinaweza vikamziba mtoto pua na akakosa hewa wakati wa kujigeuza. Na kumbuka kwamba mtoto mchanga hana uwezo wa kujitoa shuka iwapo litamfunika uso. Lakini njia ya saba basi, mtoto kulala kitandani kwake anakuwa salama zaidi, kumwepusha kujigongagonga kwenye ukuta au pembe au pembeni au kona za vitanda na hatimaye kuanguka. Njia ya nane, epuka kumfunika shuka kubwa au zito. Mtoto anahitaji shuka jepesi, na iwapo utalala naye basi hakikisha humfuniki na nguo zako au mashuka puani na kila sehemu, hivyo akakosa hewa au mwili ukuchemka sana. Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu sana kuzingatia na jitahidi sana. Ni muhimu kwamba kuangalia mtoto huyu mara kwa mara pindi akiwa amelala. Unaweza ukamnunulia baby monitor ambayo hii itamsaidia kumsikia akiwa anapumua au akiwa analia au akiwa anacheka. Inakuwa rahisi kujua kama kuna lolote linaloendelea chumbani kwake. Usimlaze mtoto moja kwa moja mara tu anapotoka kunyonya. Kumbe hakikisha kwamba unamweka kwanza begani, afu mpige pige mgongoni ili aweze kubeua na hata kucheua kwanza. Na subiri kama dakika 5 mpaka 10. Sasa hapo basi unaweza ukamlaza kitandani. Basi niwatakie mama wote mnaolea, niwatakie kila la heri na afya njema. Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe na kushare na kulike chaneli yetu hii pendwa. Basi na Mungu atakubariki sana. Asante sana. Bye bye.